Atakulipa kwa mema yako na atakufanyia wepesi katika mambo yako. Sawa, mimi nashukuru. Basi nikutakie kazi njema. Haya. Nayo bye. Uff.
Babsule, Babsule, kwani vipi mume wangu? Tuna ugomvi mimi na wewe? Tokea jana hujalala hapa, umeshinda huko. Sasa hivi unafika hapa, unanipita utafikiri kisiki vile. Ina maana hujaniona mume wangu. Kwa unafanya hivyo?
Wewe mwanamke, kutoka lini ndani ya nyumba hii napewa amri muda gani niingie na muda gani nitoke?
Mimi ni mkeo, nina haki ya kujua kuwa ulikuwa wapi. Saa ngapi sasa hivi? Tokea jana huko hapa. Cha ajabu nakupigia simu upatikani usiku, usiku kucha nakutafuta upatikani. Wewe ni binadamu. Inawezekana umpata mitihani huko nisijue nitajuaje. Na kuuliza afu unakuwa unakuja juu. Nina haki ya kujua kama mkeo ulikuwa wapi.
Wewe unataka kujua nini?
Nataka kujua ulikuwa wapi.
Nilikuwa kwenye mizunguko yangu.
Hizo shughuli zako ndo hadi usiku. Usiku kucha nakutafuta kwenye simu sikupati. Mume wangu, usinifanyie hivyo. Babsule, ndani ya mwaka mmoja tu ushatoa makucha yote. Mwaka mmoja naona utafikiri miaka 100. Kwa nini unanifanyia hivyo Babsule? Kupenda kwangu ndio imekuwa makosa?
Hivi wewe, mimi nishawahi kuambia kwamba mimi nakupenda? Nishawahi kukutamkia kwamba mimi nakupenda wewe?
Ya, unanipenda ndio maana unaniweka ndani. Ni mke.
Mimi sijawahi kupenda. Kwako wewe nilitamani tu.
Oh my God.
Mwanzo mimi nawashangaeni nyinyi wanawake. Eh? Mnapenda kunifuatafuata mimi, mnanifuatafuata. Mimi sijawahi kutongoza. Hivi nyinyi mnataka nini kwangu? Yaani nyinyi mna matatizo gani na mimi? Ah.
Babsule, Babsule. Ina maana unipendi mume wangu. Ina maana ulikuwa unanitamani tu mume wangu. Tambua nakupenda.
Sikupendi. Sikupendi, sikupendi, sikupendi.
Tegemea mtu pekee wa kuweza kunifuta machozi ambayo ninayo. Tambua nina roho ya nyama, sina roho ya jiwe. Naumia Babsule, usinifanyie hivyo. Tambua nakupenda Babsule. Kwa unanitesa kila siku, unaniumiza Babsule. Why? Why? Leo umeamua kunidhahirishia dhahiri kuwa unipendi. Okay. Sawa. Unachotaka sasa? Unachotaka sasa? Nipe pesa yangu ya nyumba.
Pesa.
Nahitaji pesa zangu.
Nilijua.
Umenishawishi niuze nyumba.
Najenga Mbezi, hakuna cha Mbezi, hakuna nini, kila siku hapa hapa. Naomba pesa yangu. Naomba unipe pesa ya nyumba yangu.
Nilijua tu. Nilijua wewe tatizo lako ni pesa. Pesa, pesa, pesa mbele. Hata mimi pia umenifuata kwa sababu ya pesa tu. Yaani ukitajua na pesa basi akili yako hapa hamna pesa.
Naomba pesa yangu. Kafanya mambo yangu.
Hivi wewe, mimi nilikulazimisha unipatie hela yako? Nilikubembeleza? Ama ulinipatia tu wewe mwenyewe kwa tamaa zako? Kwa hivyo hapa hamna kitu. Umechelewa.
Bobsule, sikiliza. Naomba pesa yangu. Tafadhali, tafadhali naomba pesa zangu.
Huna jipya wewe. Wewe huna jipya. Acha niendelee na shughuli zangu.
Bobsule, nahitaji pesa zangu. Bobsule. Naomba
Hebu niachie mimi.
pesa yangu Bobsule. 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 Shida ni nini?
Yes. Si mchezo. Big German.
Eh, ni aje?
Long time kishenzi yani.
Yeah man, nakwaje?
Ah, bomba. Alafu jamani, hizi show sasa hivi naona zimesimama sana.
Yeah.
Alafu sasa sielewi sisi tutakuwa vipi eh?
Show unajua miezi yenyewe migumu hii, sasa hivi hamna show.
Okay.
Vipi?
Ah, shwari kabisa. Yes.
Wewe vipi kofia umechukua hapa?
Ah, nimechukua hapo.
Ah, unajua sio fresh unajua ndugu yangu. Nishakwambia tena. Wewe kila ukija hapa dukani mara umechukua kofia, mara umechukua kiatu. Hivi unajua nini duka lina sheria zake? Unaona bwana, umeichukua vipi? Kwa hiyo unailipia au? Eh?
Ah, si unajua jamaa, si unajua tena sisi watu ile.
Sasa mambo fulani nini hii biashara ujue. Alafu kwanza sasa hivi nilikuwa nafungua kwenye daftari nilikuwa nakuangalia hapa.
Ah.
Hii miezi miwili sasa hivi unajua imepita. Ulichukua hela hapa dola 10,000, ukasema unaenda kuagiza mzigo, huu mzigo sijauona.
Ah, ndio. Ndio.
Ndio kitu gani? Huu mwezi wa tatu sasa hivi mzigo ufiki ndugu yangu.
Yaani ile fresh. Ile sharekebisha fresh, kila kitu bora fresh.
Kila kitu kiko fresh kitu gani? Unajua wewe tunakujua. Huu ni ujanja wako unaofanya hapa mjini kila mtu anajua. Unaona? Hiyo hela tumekupatia ili kukusaidia wewe. Umeona bana? Hiyo ilikuwa sio wewe ukifanya hivyo unavyofanya sio kama unanikomoa mimi, mimi unikomoi.
Amna, yani ilikuwa siku mbili tatu tu mbona mambo yakae sawa.
Ah, sikia nikwambie kitu. Maisha yako hivyo. Mimi nafanya hivyo kusaidiana hapa mjini, unaona kila siku kuja kuombaomba mara 10,000, mara laki, mara elfu ngapi. Mimi sipendi. Nimekupa hiyo hela ikusaidie ufanye biashara. Sasa wewe unakuwa kama vile si mtu namna gani rafiki yangu. Utasaidiwa vipi? Eh? Ukiniona mtaani huko unanikwepa, ukiniona huko unanikwepa.
Amna, mbona busy tu anakuwa ile.
Bize kitu gani? Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu.
Ah.
Mimi mambo kuja kuharibiana sitaki. Usipokuja na mzigo hapa, bila kuona mimi mzigo usije hapa, usije dukani.
Sasa bro, basi siku mbili tatu tu mimi narekebisha.
Kwa sababu mtu gani usaidiki bwana? Siku mbili tatu gani? Hakuna siku mbili tatu.
Yaani mali mbona inaingia fresh tu.
Mali gani bwana?
Eh? Wewe niruhusu jamaa, siku mbili tatu tu.
Mali gani bwana wewe? Hebu nenda zako kule bwana. Ondoka utanikera, ondoka. Ondoka na kofia yangu iache hapa.
Ah. Haina noma, basi nitakurudishia. Jua nipo washikaji nje. Si unajua tena mambo fulani.
Yaani usio na wasiwasi jamani, come on.
Yaani wewe tabia zako za ajabu ajabu rafiki yangu, sio utasaidika vipi ndugu yangu? Hebu nenda bana.
Basi poa, haina noma.
Wewe si mtu wa namna gani rafiki yangu?
Haina noma.
Sasa vipi? Miwani miwani si nini nini unajifanya sharubaro sharubaro kitu gani? Hebu toka bana.
Basi poa.
Hebu kwenda bana. Hapo usije kama hujaja na mzigo. Kwenda.
Ah. Tumevua hii ya ghafla ghafla dada. Bongo bwana. Ah. Bongo kweli michosho ndugu yangu. Ah. Ah, mshikaji huyo. Ah. Alafu siku ya leo yani nuksi kweli kweli yani. Ah. Assalamu alaikum.
Hamna cha salamu. Hii ndio utakiwa sasa vitu zetu yadi ukarudishe gari ya watu.
Ah.
Hii nishalipiwa hela ya mtu mwingine, kwa hiyo twende zetu.
Sasa gari hii ilikuwa mimi nimesafiri ndugu yangu.
Hamna cha kusafiri.
Ndio kwanza nimerudi, ngoja ngoja nimeipaki ilikuwa.
Hii ina miezi mingapi sasa?
Sasa hivi nimerudi Bongo ndo nataka nifanye mishemishe zangu alafu ndo mambo ya che.
Hayo maneno yako tushazoea. Kama vipi, nipe ufunguo, wewe shuka, mimi nitaenda nayo mwenyewe.
Lakini sasa sio hivyo, sasa mivua hii mimi nitakwenda wapi sasa leo siku kama leo tena barabarani namna hivi ndugu yangu nitafanya.
Wewe nipe funguo niende zako.
Sasa
Hamna cha sasa, wewe shuka, nipe gari yangu.
sasa hii mvua mimi nitakwenda wapi na mimi mishe.
Utaijua wewe hapa kote mitaani unajulikana. Nipe ukiroa ukijua utajua mwenyewe.
Basi twenzetu mpaka yadi pale. Alafu nitawachia gari mimi, alafu nitajua nitajikataa kivipi. Si unajua tena.
Sawa basi ondoka tuondoke.
Ah.
Karibu. Karibu.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu.
Hali yako?
Mzima, karibu.
Mume umemkuta?
Hapana, hayupo.
Tukatoka. Sasa nimemletea ujumbe kwamba kodi yake imeisha tarehe 1 mwezi wa pili. Hii ni tarehe 28 mwezi wa pili. Kwa hiyo nataka jibu. Kesho aniletee jibu ofisini kama naendelea au la. Tarehe 1 nataka nyumba yangu. Aniachie, ahamishe vitu vyake, aniachie nyumba yangu open kabisa.
Wapi?
Ni hii nyumba unaokaa wewe.
Nyumba hii?
Hii nyumba unaoishi wewe hii hapa.
Mungu wangu. Wewe kaka, uko sawa wewe?
Niko sawa?
Naona uko sawa.
Niko sawa. Si nyumbani kwangu?
Nyumbani kwako?
Ndio. Hii gorofa yote ni nyumba kwangu. Ni gorofa la kwangu lote, napangisha wote huko chini. Uliza wote majirani zako. Mimi ndio nimepangisha.
Kaka, uko serious?
Niko serious ya. Na huyu ndio mume wako, sijui unamuita Ubusule, sijui nani, ndio ulompangisha mimi nyumba hii. Na kodi yake ya mwaka ndio imeisha. Yuko muda wa mwaka hapa. Sawa.
Kaka, nashindwa kukuelewa. Uko serious?
Ndio utanielewa, niko serious.
Ni nyumba yako hii?
Ni nyumba yangu.
Mimi najua hii ni nyumba yangu siku zote na sijawahi kukuona hata siku moja tokea nihamie hapa. Iweje leo useme nyumba yako?
Sipendi kufuatilia kwa kila mpangaji kwa kila mara. Napenda kufuatilia kila ninapomaliza kodi yangu na unanikuta hapa.
Oh my God. Oh meu Deus.
Kwa heri.
Que isso?
Kuja wanataka pango yao.
Ah. Wenye nyumba wamekuja. Basi wapewe hela yao.
Ina maana hili swala lina ukweli ndani yake? Babsure, mbona nashindwa kukuelewa?
Nyumba hii tumepanga. Na kama wenye nyumba wamekuja wanataka kodi yao, wapewe kodi yao. Maana miezi imeisha.
Babsure, unajua unanichanganya, sikuelewi.
Na kuchanganya kitu gani?
Sikuelewi, unanichanganya.
Kitu gani na kuchanganya? Usielewa nini?
Nisielewa nini wewe hujui kwa nini uniogopea? Kwa nini uniongopea? Ha? Kwa maana hiyo ingekuwa sawa kuja kudai pango, ningekuwa naendelea tu kuishi, najua nyumba sio ya kwangu. Usinichanganye Babsure. Usinichanganye.
Hivi wewe una akili wewe?
Ningekuwa sina akili usingenileta humu ndani. Ningekuwa nazuura kama wenda wazimu huko barabarani. Uliniona nina akili ndio maana ukaniweka ndani.
Sasa hebu nitazame mimi. Nitizame huu umri nilokuwa nao. Lini mimi nimekwenda shule, nimefanya kazi, nimepata hiyo mihela lini ya kujenga gorofa kama hii?
Babsure, lakini mimi hiyo hainihusu. Kwa nini uniambie, kwa nini unifiche ukweli? Eh? Ungeniambia tokea mwanzo mimi ningekaa nijue.
Ukweli ndio huo basi, huo ndio ukweli. Sasa wenye nyumba wamekuja wanataka hela yao, wapewe.
Sikuelewi Babsure, sikuelewi.
Sasa uelewi unataka nini?
Kumbe ulikuwa na maana ya kutaka kunitapeli eh? Hmm? Ulikuwa na nia ya kutaka kunitapeli? Kwa taarifa yako sitapeliki. Yaani nakwambia sitapeliki. Umeelewa? Umenishawishi niuze nyumba, nimeuza nyumba. Haya, nitapata nyumba Mbezi, Mbezi, Mbezi. Eh? Afu leo hii kirahisi rahisi tu, kirahisi. Ndio maana umechukua pesa, kumbe nia yako unaligia tu maisha yangu. Humu ndani siondoki. Nipe pesa zangu naondoka. Nikabidhi hiyo nyumba naondoka, natoka kwenye nyumba naenda kwenye nyumba. Nitatoka sasa hivi nitaenda wapi? Eh? Wanangu wakitoka likizo watafikia wapi? Sitaki Babu Sule, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu au nataka nyumba. Humu ndani siwezi kuondoka nipate hivyo vitu.
Pesa.
Pesa na nyumba, kwa sababu ulichukua pesa kwa dhumuni ya kujenga nyumba.
Wewe hata ulivyonifuata mimi ulifuata kwa sababu ya pesa. Wewe akili yako ni pesa tu. Pesa, pesa, pesa. Kama mimi ni mume wako, hata nikiwa ni mtu wa hali ya chini inabidi uishi na mimi hivyo hivyo. Lakini wewe hakuna. Wewe pesa tu, unafuata pesa. Tamaa imekujaa wewe mwanamke, namna gani wewe?
Usinichanganyie habari. Umeelewa wewe? Unakuwa muongo hivyo. Yaani umekaa kitapeli tapeli, kwa nini unakuwa tapeli hivyo? Eh? Kila siku mimi matatizo kibao. Nikajua nimepata mtu wa maana. Unajifanya tozi shalo, kumbe hey! Sitoki.
Mwanzo sikiliza wewe. Mimi nishakuacha. Wewe sio mke wangu. Mimi na wewe basi. Hata dini pia inasema kwamba ukimwacha mwanamke kwa kuongea talaka, talaka imepita. Kwa hivyo wewe nishakuacha.
Leo hii wewe unajua dini eh? Leo hii wewe unajua dini? Nakwambiaje? Hujaniacha. Yaani hujaniacha na hautoniacha nakwambia. Sitoki humu ndani. Sitoki. Utatoka wewe utaniacha mimi humu ndani.
Utoke eh?
Hivi unavyosikia kuachwa nafikiri kwa rahisi mwanamke anaachwa.
Ah, subiri hapo.
Ndio nasubiri na siondoki humu ndani nakwambia siondoki. Wewe vipi wewe?
Haya, safari. Toka toka. Wananighasi tu. Nini? Eh?
Usinipe pesa.